Namna ya kufanya biashara miaka 10 iliyopita ni tofauti sana na namna ya kufanya biashara sasa. Kwa sasa ili ufanikiwe kwenye biashara lazima ujue vyema kutumia mitandao ya kijamii. Kwa bahati mbaya sana watu hawajabadili namna yao ya kutafuta wateja. Wanatafuta wateja katika namna za kianalogia. Wakati sasa kuna digital ways ya kutafuta wateja. Unaweza ukatumia platform za kidigitali na ukapata wateja wengi sana. Lakini kuna watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii lakini nguvu, muda na fedha wanazoziwekeza kwenye mitandao ya kijamii haviendani na matokeo wanayoyapata. Inawezekana na wewe upo katika mitandao ya kijamii unatangaza biashara yako, unatangaza huduma au bidhaa yako, lakini matokeo huyapati, hupati wateja, biashara yako haikui mtandaoni. Leo nitaenda kukuambia makosa 12 ya kuepuka ili ufanikiwe katika kufanya biashara mtandaoni. Hili ni moja ya masomo mazuri sana kwako wewe kama mfanyabiashara. Tafadhali kuwepo mpaka mwisho, kwa sababu kosa la 12 ndio kosa kubwa zaidi unalopaswa kupambana kuliepuka ili uweze kufanikiwa. Karibu sana bwana, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vitatu kama hivi hapa na vingine hivi hapa, ikiwemo Kanuni 20 za Fedha, Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, pamoja na Nguvu ya Kujua. Karibu sana ndugu yangu. Kwa hiyo kama bwana nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha makosa 12 ya kuepuka unapofanya biashara mtandaoni ili uweze kufanikiwa. Na kosa la 12 ndilo kosa muhimu zaidi unalopaswa kulijua na kuliepuka kwa nguvu na kwa gharama yoyote ili kusudi biashara yako iweze kukua mtandaoni. Moja kwa moja sasa tuanze na kosa la kwanza la kuepuka ni kutangaza bidhaa au huduma yako bila kutangaza upekee. Unapouza bidhaa yoyote mtandaoni, whether unauza chakula, naona kuna watu sasa hivi wameiweka migahawa yao mtandaoni kama Shishi Food, au unauza nguo kama Vunja Bei na wengine, au pengine unauza simu, unauza kamera, unauza kompyuta. Usitangaze bidhaa, tangaza upekee wako. Tangaza, tupe sababu ya kwa nini tuje tununue kwako. Wauza kompyuta mtandaoni wako wengi, wauza simu mtandaoni wako wengi, wauza chakula mtandaoni wako wengi. Unapotangaza bidhaa peke yake bila kutangaza upekee wako, hiyo ndio sababu ya kwa nini hupati wateja wengi mtandaoni. Kwa siri ya kufanikiwa katika kuuza bidhaa au huduma yoyote mtandaoni, usitangaze bidhaa peke yake, tangaza utofauti, tangaza upekee. Bidhaa yoyote zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna actual product, na kuna core product, alafu kuna augmented product. Augmented product ni kile kitu cha ziada kinachopatikana kwenye huduma yako au bidhaa yako ambacho hakiwezi kupatikana sehemu nyingine yoyote. Je, unawezeje ukawa tofauti na wengine kwa kuuza bidhaa huduma yako mtandaoni? Si tunaelewana mpaka hapo eh? Yes, kwa make sure unapotangaza bidhaa huduma yako yoyote mtandaoni, tangaza na upekee wako. Upekee wako ndio utatupa sababu ya sisi kuja kununua kwako. Upekee wako unaweza ukawa ni free delivery, upekee wako unaweza ukawa ni after service delivery. Yani unaweza kuwa kuna ile after service. Mtu amenunua kitu fulani, kompyuta, unaambia ikiharibika tunakutengenezea bure. Kuna mdada mmoja ni maarufu sana, anafanya biashara, anauza vyombo, maarufu sana, wengi tunamjua, yuko Sinza pale, maarufu sana. Huyo dada anakwambia kama umenunua kwake mashine yoyote ile, umenunua kwake labda blender na vitu vyovyote vya majumbani, kikikuharibikia tu anakutengenezea bure, hata kama umenunua mwaka juzi. Ndivyo anavyojitangaza, na huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana ambaye kwa sasa anafanya vizuri. Sisi tunaelewana mpaka hapo. So usitangaze bidhaa peke yake, tangaza utofauti wako. Why? Kwa nini tuje tununue kwako? Kosa la kwanza hilo la kuepuka. Watu wanatangaza bidhaa tu, wanatangaza huduma. Watu wanunui bidhaa mpendwa. Watu wanunui huduma peke yake, wananunua utofauti wako. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili la kuepuka unapofanya biashara mtandaoni ni kuposti bidhaa bila bei. Ushawahi kuingia kwenye peji ambayo unatafuta bei huioni. Mimi kuna peji, yani kisaikolojia lazima uelewe saikolojia ya wateja katika mitandao ya kijamii. Wateja hawapendi kusumbuliwa. Wateja, unajua mteja ni mfalme. Mtreat mteja kama mfalme. Usimsumbue mteja kwa kila bidhaa anayoitamani kwenye peji yako akuulize bei. Ni wajibu wako wa kuweka bei kwenye bidhaa, huduma unayoiuza. Na mbaya zaidi kuna wengine hawaweki bei, alafu kuna wateja pale wamecomment hiki shingapi. Wateja wengine wanaenda pale labda angalie kwenye comment, labda utakuwa umewajibu watu comment zaidi ya 7, 8, 9 zote hujajibu bei. Sasa usipoweka bei kwenye mitandao yako ya kijamii, kwenye bidhaa huduma unazoziuza, inatengeneza tafsiri kwamba kwanza haujiamini, hauamini katika kile unachokiuza.
Hilo ni sababu ya hiyo, kitu cha kwanza. Lakini cha pili, inamtengenezea mteja wako kuamini kwamba unataka aje inbox umtajie bei ya juu kuliko uhalisia, yaani unataka umpige. Sasa wateja wengi hawafollow page za biashara ambazo haziposti bei, zinaposti tu bidhaa au huduma bila bei, kwa sababu unajua huyu nikimfuata inbox atanitajia bei tofauti na anaowatajiaga wengine, atanitajia bei isiyo na uhalisia, anataka anipige. Kwa make sure unapoweka bidhaa mtandaoni, unapoposti, posti pia na bei. Usisumbue wateja kuanza kuwakuulizia kwa kila gauni atakalolipenda, aanze kuuliza bei kwa kila kiatu anachokipenda. Sasa kama kwa sababu mwisho wa siku mteja naye anaogopa kuonekana msumbufu, si ndio eh? Yes, mtu unakuta anaposti magari bila bei. Jifunze kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa mtandaoni. Wao wanapoposti bidhaa yoyote, wanaposti na details zote kuhusu hiyo bidhaa, kuanzia bei, kuanzia feature, kama ni kitu hicho kimetengenezwa mwaka gani, kina ukubwa gani, uwezo gani, kimetokea wapi na vitu kama hivyo hapo. So make sure unaweka bei katika kila bidhaa unayoiuza mtandaoni. Kosa la tatu la kuepuka ili ufanikiwe kufanya biashara mtandaoni ni kosa la kutengeneza maudhui yasiyo na ubora. Yaani kuposti content ambazo hazina ubora. Unauza nguo, unaposhoot video na kuiweka mitandaoni, make sure video yako hiyo inayoonyesha nguo zako iwe inaonekana vizuri, quality ya sound isikike vizuri kama ni video ambayo inahitaji mtu kuongea, lakini vile vile maudhui kuwe kuna mwanga. Usiposti bidhaa ambazo zina quality ndogo. Kwa nini? Kwa sababu kinachouza mitandaoni sio ubora wa bidhaa, bali ni ubora wa maudhui. Ndio simu zako ni original, ndio kompyuta zako ni original, lakini sasa sisi hatuwezi kuona original wa kompyuta yako mtandaoni, tunaona ubora wa maudhui yako. Watu wakiona maudhui yako yana quality nzuri, sound iko vizuri, sauti inasikika vizuri, wanaona pia picha au video imechukuliwa vizuri, wanaassume pia hata quality ya product itakuwa hivyo. Yaani mtu akiona kwamba kwenye peji yako inapendeza, picha zako zinang'aa, umepiga picha vizuri, mwanga unatoka vizuri, kama ni video umechukua video vizuri kwenye mwanga, mazingira mazuri, pia watu wanaamini kwamba hata bidhaa yako itakuwa original. Lakini ukiwa unaposti vitu ambavyo picha ambazo hazina quality, mtu anaamini kwamba huyu hata bidhaa zake pia zitakuwa hazina quality. Kwa hiyo kama hauna simu kubwa ya kupiga picha, tafute mtu mwazime. Uwe una siku maalum za kupiga picha ya bidhaa zako. Sisi tunaelewana hapo? Tafuta mwenye simu kubwa, iPhone 12, 13, 14 au 16, au tafuta mwenye kamera kubwa. Kama uwezi, uwe una kodi mwenye simu kubwa au una kodi mwenye kamera, una kodi kamera kubwa, unapiga picha bidhaa zako, kwa sababu watu wananunua ubora wa maudhui mitandaoni na hawanunui ubora wa bidhaa yako. Sisi tunanielewa? Yes. Kwa hiyo hiyo ni kosa lingine. Tengeneza maudhui yenye ubora. Kosa la nne la kuepuka unapofanya biashara mtandaoni ili uweze kufanikiwa ni kutokuwajua wateja wako vizuri. Kuna watu wanauza bidhaa huduma, lakini hawawajui wateja wao vizuri. Hawajui umri wao, wateja wao ni umri gani? Je, ni miaka 20 mpaka 40 au ni miaka 30 mpaka 50? Lazima ujue gender, nani age, lakini pia lazima ujue gender. Je, wateja wako wengi ni wanawake au wanaume? Lakini pia lazima ujue, je, wateja wako wengi wako wapi? Ni mikoa gani wanapatikana wateja wako zaidi? Au labda ni Dar es Salaam, Dar es Salaam wateja wako wanapatikana zaidi eneo lipi? Lakini pia lazima ujue pain point za wateja wako. Je, ni kitu gani ambacho kinawaumiza sana wateja wako kwenye aina ya bidhaa, huduma unayoiuza kwenye industry uliopo? Labda kama uko kwenye industry ya chakula, unauza chakula, si ndio? Una mgahawa. Pain point za watu wengi wanaonunua vyakula mgahawani ni nini? Labda wanakula sehemu kunakuwa kuna nzi, wanakula huko wanafukuza nzi. Au pain point inaweza ikawa ni mtu ameenda kununua chakula fulani, mboga leo anazikuta mboga hizi, kesho hazikuti. Yani hamna consistency katika kudeliver ile value husika. Kwa hiyo lazima ujue pain point, labda anauziwa vitu fake, mtu anaenda kununua simu na amepigwa simu fake. Kwa hiyo lazima ujue pain point za wateja wako ili ucommunicate hata katika matangazo yako. Kwa hiyo moja kitu ambacho watu wanakosea mitandaoni ni kutokuwajua wateja wako. Lazima pia ujue wateja wako wana kipato gani, wana umri gani, wana jenda gani. Hata pia utakaposponsor matangazo yako ili uweze kuseti pale tangazo lako lionekane kwa watu jinsia gani na watu wenye umri gani. Ukijaribu kuuza kwa kila mtu au kwa yoyote, hautauza kwa yeyote. Kwa hiyo lazima ujue unayemuuzia ili uweze kujua hata lugha gani ya kutumia kutokana na umri wake, jinsia yake pamoja na hata kama unauza simu lazima ujue wateja wako wengi ni wa jinsia gani. Sio kwa sababu kila mtu anaweza kununua simu basi ukajua kwamba hata yoyote. Kwa mfano mimi nauza vitabu, lakini asilimia 80 ya watu wanunua vitabu vyangu mimi ni wanaume. Pamoja na kwamba vitabu hivyo havina jinsia. Kwa hiyo lazima uelewe pia wateja wako wengi ni wa jinsia gani. Hata unaposponsor matangazo mtandaoni, uchague jinsia na uchague pia umri. Je, ni miaka 30 mpaka 40? Je, ni 40 mpaka 65 au ni 20 mpaka 30 na vitu kama hivyo hapo. Hilo ni kosa la nne. Kosa la tano la kuepuka ili uweze kufanikiwa katika kuuza bidhaa huduma mtandaoni ni kukosa uthabiti katika kuposti bidhaa zako, consistency katika kuposti. Wafanyabiashara wengi hawana consistency katika kuposti bidhaa huduma yake. Leo Jumatatu anaposti, Jumanne anaposti, Jumatano, Alhamisi haposti, anakuja kuposti Ijumaa. Baada ya hapo atapotea mwezi mzima, atakuja kuposti tena. Sasa ile system ya Instagram, Facebook au system ya YouTube inakusoma. Ikishagundua wewe ni mtu ambaye hauna consistency, hata utakapokuja kuposti inakuwa ngumu zile posti zako kuonekana na watu wengi na kuwa suggested kwa watu wengine ambao sio followers wako. Kwa make sure una consistency katika kuposti. Consistency kwa maana ipi? Ukiposti leo, posti leo, posti kesho, posti Januari, Februari, March na kuendelea. Sio unaposti mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu unapotea. Vivyo hivyo hata kwenye status, kila siku wewe unaposti kwa ajili ya bidhaa huduma yako. Insta story posti. Kama ni YouTube upo wewe YouTube posti. Kwa consistency ni kila kitu kwenye eneo lolote kama unataka kufanikiwa. Kwa ikiwa na wewe ni miongoni mwa watu ambao kwa wiki nzima unaposti mara tatu tu, unakosea sana. Ili ukue kwenye mitandao ya kijamii angalau minimum kwa siku uposti posti mbili au tatu. Minimum kwa siku kama unataka kukua kwenye maisha. Na unapokuwa na posti nyingi, ina maana content zako zinaonekana na wengi, na humo humo ni rahisi kupata wateja. Na mtu mwenye posti nyingi anaaminika zaidi. Kwa mfano wewe Ashumu unataka kununua kompyuta, wewe ndio mteja. Umeenda kwenye duka la kwanza umegundua yani yeye kuanzia Januari mpaka leo kaposti vitu 9. Alafu anakuambia anauza kompyuta. Alafu kuna mwingine leo tukaposti mara tatu. Wewe utamwamini yupi? Utanunua kwa yupi? Kwa kuposti mara nyingi si tu kupata wateja, lakini pia hata wale wanaokujua wawezi kukuamini, au anayefika kwenye peji yako mara ya kwanza, au ni kwamba watu ni watu active na wanajua wanachokifanya. Tumeelewana hapo eh? Yes, hilo ni kosa lingine. Kukosa uthabiti kumewafanya watu wengi wasikue kwenye mitandao ya kijamii na wasiaminike pia. Uthabiti au consistency. Lakini kosa lingine la sita sasa la kuepuka kama unataka kukuza biashara yako mtandaoni ni kosa la kuto kujibu comment na maswali ya wateja wako. Sisi tunaelewana hapo. Kuna wafanyabiashara yani ni kama hawajui wanachokifanya. Yaani unakuta mtu ameposti bidhaa hajaweka bei, kama nilivyoongea hapo mwanzo. Watu zaidi ya 6 wameuliza pale bei, hajajibu mtu yoyote. Sasa unafanya nini mtandaoni? Ulitaka wateja, umemuomba Mungu akupe wateja, Mungu amekupa wateja. Mteja amefikia hadi hatua ya kukuuliza bei. Ina maana yuko interested na bidhaa yako, alafu humjibu. Unakuwa unawaza nini? Unaona kama wanatamani hata niwaone niwapige makofi. Kwa sababu yani unakuta mtu anazingua, hujui unachokifanya mtandao. Yaani kwa nini uwajibu hao wateja bei? Au mwingine sasa mtu akishaona kama hujawajibu wote hawa sita bei, mtu anaona wewe unadharau wateja, mtu anapotea. Kwa wewe unapofanya maombi ya kumuomba Mungu akupe wateja, Mungu anakupa wateja, wanakuuliza bei ya bidhaa zako, hujawajibu na upo active, sio kwamba upo active. Na unakuta sio posti hiyo tu, posti kibao ujibu bei. Unakuwa unawaza nini? Mtu akakuuliza mnapatikana wapi, hujibu. Biashara umefungua mtandaoni ya nini? Sio tunaelewana mpaka hapo? Kwa mimi najiulizaga, natamani wapigi, kuna watu na baadhi nawapigiaga simu, wewe unafanya biashara, uko serious au una beep? Inawezekana wengine hawana uchungu na biashara kwa sababu biashara sio yao. Unakuta mtu kaachiwa tu biashara, mwenye mtaji yuko Marekani, mwenye mtaji yuko wapi, na mwenyewe yuko busy afuatilii. Lakini make sure unapofanya biashara, kuwa serious. Kama umeamua kufanya kitu, fanya kitu kwa moyo wako wote, kwa nguvu na akili zako zote. Jitahidi kuwa mnyenyekevu. Wateja wamekuuliza bei, jibu. Wamekuuliza swali kwamba nitaaminije kama bidhaa yenu ni original au fake, wajibu kwa unyenyekevu, ili humjibu pale mtu mmoja, unajibu zaidi ya watu 100 watakaokuja kwa siku zingine. Mtu akija siku nyingine anapitia comment, ah, huyu aliwajibu hivi, aliwajibu hivi, mtu hana haja ya kuuliza maswali mengine. Sio tunaelewana mpaka hapo eh? Yes, hilo ni kosa lingine, kuto kujibu comment na maswali ya wateja. Maswali wanaulizwa mara nyingi, maswali mengi wanauliza wateja yako kwenye upande wa bei au yako kwenye upande wa delivery au yako kwenye upande wa ubora wa bidhaa, mashaka. Kwa make sure unajua namna ya kuwajibu wateja wako. Hilo lilikuwa ni kosa letu la sita la kuepuka kama unataka kukuza biashara mtandaoni. Tukija katika kosa la saba wanalolifanya wafanyabiashara wengi linalowazuia kukua na kupata wateja wengi ni kuchanganya mambo binafsi na mambo ya biashara kwenye peji za biashara. Yaani unakuta mtu unakagua peji ya mtu, hujui kama hii ni peji ya biashara au ni peji yake binafsi. Hii ni peji ya kampuni au ni peji yake binafsi. Mambo binafsi posti kwenye peji zako binafsi, na mambo ya biashara posti kwenye peji yako ya biashara. Na ni muhimu pia usitumie jina lako binafsi kama jina la biashara. Huu ni ushauri wa bure. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku hiyo biashara unaoifanya ili watu wakuamini, Lazima wajue kwamba hiyo biashara, hata wanaofanya kazi na wewe au watu wengine wote, lazima wajue kabisa hii biashara bwana ni ya watu fulani, sio issue ya mtu mmoja. Watu wanaamini kundi la watu kuliko mtu mmoja wanavyomwamini. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kuna mwingine mara anamposti boyfriend wake kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji yako ya biashara, baby si nini na nini, au kuna mwingine yani, jitahidi kuwa professional unapofanya biashara kwenye mitandao ya kijamii, be professional. Unataka kuaminika, unataka tena, kama unafanya biashara ya huduma ndo kabisa. Kuna watu wanapenda kufanya kazi na watu walio serious. Usiposti mambo yako mengi. Unaweza, sio kwamba haikatazi kuposti mambo binafsi, lakini mara moja moja. Sio peji imejaa mambo ya mtaani kwenu, mambo ya nani. Yani kuna mambo unaona kabisa ni too personal ya wewe kuposti kwenye posti mara moja moja, mkiwa unajiwishi au leo nilienda mgawani kula si nini. Mara moja moja unaweza kufanya, lakini sio ile peji mtu mpaka unaona mpaka ndugu zako wanawaona huko na hawana ulazima wa kuwepo kwenye kuonekana kwenye peji yako ya mitandao. Mtu anaona huyo yuko serious, hana haja ya kukufollow. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo usichanganye mambo yako binafsi pamoja na mambo ya biashara. Kuwa professional kama unataka kukua. Kosa lingine la nane sasa linalowafanya watu wengi wasikue katika mitandao ya kijamii na wasifanikiwe ni kujikita, watu wanapambana kutafuta wafuasi badala followers badala kutafuta wateja. Kuna utofauti wa followers na wateja. Kuna mtu ana followers 10,000 kwa wiki inapita hapati hata mteja mmoja, lakini kuna mtu ana followers 2,000 kila siku anapata wateja. Wewe akili yako unapofanya biashara mtandaoni, akili yako sio kwenye kupata wa followers wengi. Sio unaenda kila sehemu una comment tu kwa watu, follow si niko follow si na nini na nini. Jikite kwenye kuongeza wateja na sio kuongeza wafuasi, na jikite zaidi kwenye kuongeza uhusiano wako na wale wale followers 1,000 ulionao. Mara moja moja wafate DM, wapongeze, washukuru kwa kuendelea kufollow na washukuru kwa kuendelea kuchagua. Kwa ongeza mahusiano yako, kuwa relationship seller na sio revenue seller. Relationship seller ni watu ambao wanalenga kujenga mahusiano na wateja. Revenue seller ni wale watu ambao wako lazima wakupe offer ya uongo, warranty ya uongo, ili mradi tu ununue, wapate hela wapotee. Sasa wewe kuwa relationship seller, hata kama una followers 2,000 unaweza ukajenga biashara kubwa kwa followers wachache, kama ni followers halisi na ni loyal customer. Kwa hiyo usijikite kutafuta followers wengi tu. Usijikite kutafuta followers wa followers. Jikite zaidi kutafuta wateja na kumaintain mahusiano mazuri na hawa wateja 1,000, 2,000, 3,000 ulionao. Mtu mwenye followers 500 real ana uwezo wa kuuza zaidi kuliko mwenye followers 20,000 wa kununua. Na hapa nashauri usinunue followers. Kama unataka akaunti yako ikue, usinunue followers. Ukinunua followers, algorithm ile ikidetect akaunti yako haitakuwa suggested kwa watu wengine kuonekana, posti zako hazitakuwa suggested. Unaweza kujikuta kila siku na posti ni watu 100, 200, like 10, 20, 30, na kwa miaka mingi akaunti yako itaganda, ita freeze. Kwa make sure haununui account. Ndio kununua followers kutakusaidia kujenga trust, mtu akiingia pale una 10K, una 20,000, 30, lakini sasa ni bora ukawa na followers wachache, kuwa real, lakini pia itakusaidia hata kuto kuvunja zile sheria na taratibu za mitandao ya kijamii. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yes. Kosa lingine sasa ambalo hili nadhani litakuwa ni kosa la 9 kati ya makosa 12, kuto kujua mtandao husika vizuri. Hili ni kosa lingine ambalo unapaswa kuliepuka ili ufanikiwe kukuza biashara mtandaoni. Kuna watu wanafanya biashara mtandaoni Instagram mathalan, hajui hata reel ni nini, jinsi ya kutumia reel, hajui faida za kuposti kwenye reel na kwenye feed, main feed, hajui faida za Insta story, hajui tools mbalimbali. Kwa ili ufanikiwe kufanya biashara mtandaoni, ujue mtandao husika vizuri, jua terms and conditions, sheria zao zikoje, ni vitu gani hawataki uposti, ni vitu gani ambavyo wana encourage uposti. Jua huu mtandao unataka ni posti mara ngapi kwa siku ili niweze kukua. Jua pia katika huu mtandao tools mbalimbali, reels, stories, status, yani vitu mbalimbali uvijue. Kwa mfano kwenye WhatsApp lazima ujue WhatsApp business. Kuna watu wanafanya biashara hawajui WhatsApp business, hawajawahi kutumia WhatsApp business, hajui catalog ni nini, jinsi ya kupost kwenye catalog, hajui jinsi ya kuweka link, hajui yani kwa kuna vitu vingi huvijui, kwa lazima ukubali kuvijua. Soma kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara, utazijua tools mbalimbali, terms and conditions za mitandao ya kijamii. Hiki hapa ni shilingi 20,000 tu. Sawa, kitakusaidia sana. Lakini pengine unatazama wakati huu unatazama kitabu, video hii, nitakuwa nishatoa kitabu changu kingine kinaitwa Jinsi ya Kukuza Biashara Mtandaoni. Kwa hiyo itakusaidia zaidi. Kwa hiyo jua mambo mengi kuhusiana na mtandao husika ili uweze. Kuna Facebook Marketplace, kuna masuala mazima ya kwenye Facebook, kuna vitu vingi, magrupu, Hivi unajua kwenye mitandao ya kijamii pia kama Facebook kuna magroup huko, group unaweza kupata wateja wengi, unajua hivyo vitu. Kwa lazima ujue mtandao husika kama unataka kukua. Kosa la 10 ambalo linawafanya watu wengi wasikue katika mitandao ya kijamii na wasifanikiwe ni poor delivery system, utaratibu mbovu wa kufikisha bidhaa. Kila mtu lazima uwe umetengeneza utaratibu wa jinsi gani utawafikia wateja ambao hawawezi kufika dukani kwako. Wakati mwingine wateja hawanunui bidhaa huduma husika si kwa sababu hawana pesa, si kwa sababu hawana uhitaji. Hawanunui bidhaa huduma yako kwa sababu ya mfumo mbovu wa kuwafikishia bidhaa huduma yako. Wakati mwingine watu wako busy na majukumu. Unaweka mfumo gani? Usikosti pesa nyingi sana. Watu wasitumie pesa nyingi sana kupata bidhaa huduma yako. Sawa eh? Lakini kitu kingine, ukifanya free delivery utakuwa umetisha. Kwa hiyo bwana, kufanya delivery ni muhimu sana kwa sababu bwana, kuna watu wana uhitaji na wana pesa, lakini muda wa kuja kununua inakuwa ni changamoto. Unaweza ukafanya free delivery, ukifanya free delivery utakuwa umetisha sana, au unaweza ukawafanya wakachangia gharama za usafiri. Lakini unapofanya free delivery unakuwa umejitofautisha wewe na wauzaji wengine. Na kuna aina ya bidhaa nyinyi mnazifahamu, mkiweka free delivery hampotezi chochote kwa sababu mnauza bidhaa za gharama sana. Wewe unakuta kuweka delivery unakuta labda ni inagharimu 1000 wewe kwenda kumtuma mtu wa daladala au kufanya pikipiki kawa 5000 wakati mtu ananunua kitu cha 100,000 cha 200,000. Kwa kuna vitu vingine unaweza kufanya tu free delivery, lengo ni kuattract customer zaidi. Asante sana bwana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni pointi yetu ya 10. Kosa la 11 linalowakwamisha watu wengi kukua katika mitandao ya kijamii ni kuposti bidhaa bila maelezo, caption. Hili ni kosa kubwa sana. Lazima uelewe kwamba kinachouza kwenye mitandao ya kijamii sio bidhaa bali maelezo ya bidhaa ile inayouzwa. Maelezo, yani lazima unapoposti bidhaa, unaposti kompyuta, unaposti simu, unaposti TV, unaposti nguo, maelezo ya bidhaa ndo anayouza na sio picha peke yake wapendwa. Na maelezo ya bidhaa kwenye caption kuna vitu vingi vya kuandika. Andika bei ya bidhaa, huduma husika. Kama kuna warranty, weka pale warranty. Kuna watu wananunua bidhaa fulani kwa sababu tu ya ile warranty na guarantee. Unaposti kompyuta pale unaambia bwana, warranty ni mwaka mzima. Kwa mtu anakuja kununua pale si kompyuta, ile warranty ya mwaka mzima ambayo iko kwenye caption pale. Lakini kitu kingine cha kuweka, ukiachia bei, ukiachia warranty kama ni bidhaa yako ya kuweka warranty, kitu kingine cha muhimu kwenye caption pale, mpe sababu ya kwa nini aje anunue kwako. Onyesha utofauti wenu. Unaweza ukajitofautisha pale kwenye caption kwa kuandika bwana, ukinunua kwetu warranty ni ukinunua kwetu bidhaa ukinunua kwetu kompyuta ikiharibika basi tutakutengenezea bure. Mpe mtu sababu ya kwa nini aje kununua kwenu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi sana. Kuna watu hawakui mitandaoni kwa sababu wao wanatupia tu. Unajua unapoposti bidhaa bila kuweka maelezo unakuwa tunasema unatupa tu. Unatupia tu bidhaa mtandaoni. Sasa kwa namna hiyo inakuwa ngumu zaidi kukua. Watu kwenye mitandao ya kijamii wananunua maelezo, sababu unayowapa ya kwa nini wanunue, na wala wanunui bidhaa huduma unayoposti tu. Halafu unakuta mwingine anaposti haweki hata bei. Nadhani tumelizungumzia hilo swala. Bila shaka utaenda kubadilika kama ni miongoni mwa watu unapostigi bidhaa bila bei, alafu watu wakikuuliza unapotea, haujibu majibu yao. Sasa mwisho kabisa na kwa umuhimu sana, kosa la mwisho, makosa yako mengi, lakini kwa leo hili kosa ndo muhimu zaidi, ni kukosa mpango wa kukua mtandaoni. Growth plan. Jambo la muhimu unalopaswa kulielewa, huwezi ukajikuta tu siku moja pap una followers 50,000, una wateja wengi mtandaoni. Kuna kanuni inaitwa the law of intentionality, kanuni ya makusudi. Inasema mafanikio hayatokei kama ajali, ukuaji hautokei kama ajali, unatokea kwa kuwa na jitihada za makusudi na mipango. Lazima upange kukua ili ukue kwenye mitandao ya kijamii. Tengeneza marketing plan kwenye mitandao ya kijamii. Tengeneza mpango wako wa kukua katika mitandao ya kijamii. Mpango huu utahusisha mambo mengi, utahusisha bajeti, utahusisha kujifunza pia some skills. Lazima ujifunze aina fulani ya ujuzi ili ukue katika mitandao ya kijamii. Itahusisha mambo mengi sana pia, lakini pia pengine kuongezeka katika mitandao mingine. Inawezekana kwa sasa upo active Instagram na Facebook, lakini pengine baadaye unahitajika kuwepo TikTok, unahitajika kuwepo LinkedIn. Kwa hiyo lazima hii uwe na mpango wa kukua. Ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Kuna watu wameshindwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu walipanga, walishindwa kupanga. Kwa hiyo mafanikio yanaanza na mipango, mafanikio yanaanza na malengo. Una malengo gani ya kukua katika mitandao ya kijamii? Unaiona wapi biashara yako miaka 5 ijayo katika mtandao huo huo unaotumia sasa? Sio tumeelewana mpaka hapo? So kwa leo bwana, tutaishia hapa. Haya yalikuwa ni makosa 12 ya kuepuka unapofanya biashara mtandaoni kama unataka kufanikiwa. Na kosa la mwisho nililomaliza, lazima uweke mipango ya kukua, na muhimu zaidi, weka malengo ya mauzo katika mitandao ya kijamii. Unataka uwafikie wateja wangapi Kila mwezi husika lazima ujue kwamba bwana, mwezi wa 11 nataka niwafikie wateja 100, nataka niuze milioni 100. Mwezi wa 11 nataka niuze milioni 5 kupitia mitandao ya kijamii. Ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Kwa hiyo unaweza ukajifunza mambo mengi kuhusiana na jinsi ya kukuza biashara yako mtandaoni kwa kusoma kitabu changu hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Ni shilingi 20,000 tu, popote ulipo Tanzania unaweza ukakipata kitabu hiki. Lakini pia nimeandika kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Humu utajifunza mambo ya budget, utajifunza mambo ya uwekezaji, hisa, tifungani. Kama umewahi kusikia ni moja ya uwekezaji mzuri sana. Lakini na kitabu changu hiki kinaeleza siri 16 za mafanikio, kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kinaeleza kwamba mafanikio yanaanzia kichwani. Usipobadili namna unavyoamini na kufikiri, siku zote utaishia kupata matokeo yale yale bwana. Tafadhali unaweza kupata vitabu vyangu hivi kwa namba za simu 0744126640 au piga namba ya dukani hapo, kwa sababu kwa sasa bwana tuna duka la vitabu kama unavyoona hapa. Tuna vitabu vingi sana vya Kiingereza na vya Kiswahili, na vitabu vyetu ni original kabisa vya Kiingereza. Tuna vitabu bora vya fedha duniani kama Rich Dad Poor Dad, The Richest Man in Babylon, The Psychology of Money. Viko vingi bwana, kama Rich Dad hii hapa. Tunao toleo la zamani na toleo jipya. Tuna vitabu kama Millionaire Next Door, viko vingi bwana. Hivi ndio vitabu bora zaidi duniani. Hata ukiuliza ChatGPT na kutajia. Tunacho kingine cha Millionaire Fast Lane, tunavyo vingine pia vya Brian Tracy, tunavyo vitabu vingi vya Dr. Myles Munroe, tuna vitabu kama How to Win Friends and Influence People, Seven Habits of Highly Effective People, The Power of Habits, The Atomic Habits. Vitabu viko vingi kulikweli. The Secrets of Millionaire Mind na vingine vingi. Kwa kupata vitabu pia dukani, piga namba ya dukani unaiona katika skrini hii. Bwana, usiache kusubscribe kama ndio mara kwanza uko hapa, ili kuwa wa kwanza, uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana bwana. Nifuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, hasa Instagram Victor Mwambene, TikTok na Facebook Victor Mwambene. Asante.